Haya, pakubwa kila laheri kwa timu hiyo ya Harambee Starlets na heko pakubwa kwake kocha wa timu hiyo Beldine Odemba wakati anakiongoza kikosi kutamba katika dimba la WAFCON 2026 kule Morocco. Sasa tuangazie mechi ambazo utakuwa unatarajia za ligi kuu ya soka humu nchini. Ligi hiyo ya SportPesa. Mchuano wa leo Ijumaa utamkutanisha mwana Bidco United ambaye atakuwa anapiga dhidi ya wanamvinyo Tusker. Sasa Tusker kupitia kocha wao pale Okere wameapa kwamba mechi hii bwana watakuwa wanasaka hasa alama zote tatu, hawadondoshi mabao wala hawadondoshi alama zozote. Msikize bwana Okere. Shaka mtazamaji, kabla tu ya kumsikiza Okere, tuangazie mechi zingine za siku ya Jumamosi, mechi ambazo zitakuwa zinachezwa siku ya Jumamosi. Mara Sugar wanapiga dhidi ya FC Leopards, Nairobi United watakuwa wanapambana na Kariobangi Sharks. Hizi ni mechi ambazo zitakuwa zinapigwa siku ya Jumamosi. Mechi za Jumapili, Ulinzi Stars watakuwa wanasaka kuandikisha ushindi, na msimu huu wamekuwa bwana na majanga mengi, wamekumbwa na kusuasua zaidi, manake kule Mvunguni kuna kuwa nyumbani kwao, wanapiga dhidi ya Shabana Tore Bobe. Kocha Okidi atakuwa anasaka kuona kwamba anaorejesha Shabana hasa katika msururu wa ushindi. APS Bomet ambao wamepandishwa ligi msimu huu bwana, mambo yao hayajakuwa mazuri zaidi, wamekumbana na wale wazoefu na kuonyeshwa kwamba mlipanda ndio, lakini mnafaa hasa kujitahidi pakubwa. Watakuwa wanasaka ushindi dhidi ya Mathare United. Bandari, vijana wa kule Pwani, watakuwa hasa wanapambana na wanabenki KCB. Alafu Kakamega Homeboyz ambao sasa hivi wanasema kwamba sisi ni Abana Bengo na sisi ni Majogoo, ambao wanashikilia nafasi ya kwanza kileleni mwa ligi kuu ya soka nchini, watakuwa wanaendeleza msururu wao wa kusalia kileleni wakati wanapiga dhidi ya Murang'a Seal, vijana wa Mrima. Hey, Police FC hawa walinda usalama watakuwa wanapambana na Gor Mahia, mechi ambayo itakuwa hasa mechi kubwa zaidi ikizingatiwa kwamba kocha mpya wa klabu ya Police FC ameanza hatamu zake za kocha baada ya kuchukua nafasi yake Etienne Ndayiragije ambaye alipigwa kalamu na ameanza kwa matao ya juu zaidi kwa ushindi. Ila Gor Mahia nao chini ya kocha Akano watakuwa wanahakikisha kwamba bwana wanamwangusha hasa Kenya Police. Kabla ya kuangalia sasa jedwali, tuangazie hapo awali nilikuwa nimezungumza.